Proclaim justice without fear or favor.
Ilikuwa ibada iliyokusudiwa kuwashibisha waumini kiroho, lakini siasa ikabadilisha nia hiyo wakati wapinzani wakuu wawili kwenye kinyang'anyiro cha ugavana wa Nairobi, Peter Kenneth wa Jubilee na Gavana Evans Kidero wa CORD, walipokutana ana kwa ana kwa mara ya kwanza. Alianza Kenneth kwa kudunisha utendakazi wake Gavana Kidero.
Si tukipitia huku tunakuta mitaro imefungika, sijui takataka imejaa. Ukitaka kuja hapa ni masaa 3. Lazima hii shida ya watu wa Nairobi itatuli.
Kidero naye akamtaka Kenneth aeleze waziwazi uliko msimamo wake.
Ujihadhari kidogo, unajua ulikuwa unataka kiti ya president, sasa ukashuka chini badala ya kwenda juu. Na jihadhari kwa ajili ukishuka hapo utatafuta kiti cha MCA.
Licha ya kutumia maendeleo aliyoyafanya alipokuwa mbunge wa Gatanga kuendeleza kampeni zake, Kenneth anacho kibarua cha kujibu maswali, sio tu kutoka kwa upinzani CORD, lakini pia kutoka kwa chama chake cha Jubilee.
Nairobi inahitaji wenyewe.
Hatumfukuzi, aje tupange. Tunasema yeye alimaliza CDF vizuri kwa Gatanga. Akuja tutampatia kazi labda akuwe county executive environment, apanguse, asafishe Nairobi Dandora na dam site. Tumpatie hiyo kazi ya waste management ya Dandora na kufanya Nairobi kuwa safi.
Isitoshe, wagombeaji wengine katika chama cha Jubilee, Mike Sonko, Johnson Sakaja, Dennis Waweru na Margaret Wanjiru wamemwonya Kenneth kwamba asitarajie vya bwerere.
Hii mkono hii ndio ilisign certificate ya Rais Uhuru Kenyatta kuingia kuwa president, si ni kweli? Alafu hata saizi watu waseme ati Sakaja wewe haufai ama Sonko haufai kwa sababu ya kabila lako. Hiyo hawatatuweza hapo.
Kama anataka kiti akuje aongee na raia. Kiti haipatianwe kwa boardroom.
Ni wazi kwamba kinyang'anyiro cha ugavana Nairobi kitaibua kivumbi, sio tu kati ya Jubilee na upinzani, lakini pia miongoni mwa wanajubilee wenyewe. Shadrack Mitty, KTN Leo Wikendi.